Good day and welcome.
Siku njema na karibuni wachungaji wote na viongozi wa makanisa, na ninaamini pia wengi wenu mpo pamoja na wake zenu, na tuna furaha na shukrani kuhubiri na kushiriki neno la Mungu na Injili pamoja nanyi.
Welcome to you all, pastors, leaders of churches, and I trust many of you with your wives, and we are happy and excited to preach the gospel and share the word of God with you. And I don't know how you feel today.
Na sijui mnajihisi vipi siku ya leo.
I don't know if you have questioned your ministry,
Sijui kama una maswali juu ya huduma yako, lakini tunaomba kwamba Bwana atatusaidia sisi sote.
but we pray that the Lord will help all of us. It's an honor to serve the Lord.
Ni jambo la heshima kumtumikia Mungu, ni fursa ya ajabu.
It's a privilege. But let us do it the best we can in a given life
Lakini mna tuifanye kwa namna bora kwa kadri tuwezavyo, ili huduma yetu au katika huduma tuwe na ufanisi au na ubora zaidi, na tuweze kuleta mwili wa Kristo kutayarishwa
so that we will be effective in the ministry and be able to bring the body of Christ to be prepared for the return of Jesus Christ.
kwa ajili ya kurudi kwa mara ya pili kwa Yesu Kristo.
So I just want to remind you, this is the fourth
Hivyo ninataka kuwakumbusha kwamba
Build Conference,
huu ni mkutano namba 4 wa Jenga, na tunanena
and we are talking about the pastor and his life.
juu ya mchungaji na maisha yake.
I think that when we finish and end up that conference, we will be aware
Na ninaamini kwamba tutakapoenda kumaliza mkutano huu tutakuwa sasa tunauelewa wa maamuzi ambayo tunapaswa kuyachukua na njia iliyo mbele yetu, tukijua kwamba tunataka kumtumikia Mungu kwa namna ambayo ni bora kwa kadri tuwezavyo, na neno la Mungu lipo kututia nuru.
of the decisions that we have to take, the way forward, knowing that we want to serve the Lord best we can, the best we can. And the Word of God is there to enlighten us. Today we are going to speak about the pastor and his family.
Leo tunataka kunena juu ya mchungaji na familia yake.
You might think it's something
Unaweza ukadhani labda ni kitu
not really necessary,
ambacho kwa uhalisia sio cha muhimu sana, lakini ngoja niwaambie kwamba
but let me tell you that this relationship between the pastor and his family, his wife and his children, is often
haya mahusiano kati ya mchungaji na familia yake, mke wake na watoto wake, siku zote
considered very lightly in the church and maybe
ni kama vile imechukuliwa kwa wepesi sana kanisani na haijazingatiwa, na mara chache sana watu wananena juu ya mahusiano haya.
very rarely spoken about. Yet, we see that Jesus and the apostles
Na bado tunaona kwamba Yesu na mitume
speak quite a lot about it,
walinena kwa kina na kwa wingi juu ya hili, na kama kweli tuna bidii katika neno la Mungu tutakubaliana kwamba
and if we are diligent in the Word of God, we will agree that these are very important aspects
haya maeneo au haya mahusiano ni jambo la muhimu sana katika huduma.
of the ministry. It is so important in the life of a pastor to have his family in order, to have his life in order,
Ni muhimu sana katika maisha ya mchungaji kuhakikisha kwamba familia yake iko katika utaratibu na maisha yake yako katika utaratibu, kwa sababu
because this is like the stepping stone
hii ni kama vile motisha au mlango utakaofunguliwa kwa mchungaji yoyote yule kuwa na ufanisi na ubora sana katika huduma.
and the door that will open for any pastor to be effective in the ministry. Never take it lightly.
Usichukulie kwa wepesi eneo hili la mahusiano kati ya mchungaji na familia yake, na wajibu uliopo kwa mchungaji na familia yake usichukuliwe kwa wepesi, kwa sababu hili litakuwa ni kosa kubwa sana.
Never take the responsibility of a pastor towards his family lightly. It would be a very big mistake. Let me say something that might shock you.
Niseme kitu kwamba ambacho kinaweza kikakutikisa kidogo.
Firstly, when there is no order in the family,
Kwanza kabisa, kama hakuna utaratibu katika familia, huduma pia inaathirika.
the ministry is affected. Secondly,
Na jambo la pili,
the pastor can even be disqualified
mchungaji hata anaweza akapoteza sifa ya utumishi,
to serve the Lord
kumtumikia Mungu,
when his relationship with his wife
pale ambapo mahusiano yake yeye na mke wake na watoto wake
and the children are not according to Scripture.
hayajakaa sawasawa na maandiko au neno la Mungu.
Scripture tells us exactly how we should live our family life,
Na maandiko yanatuonyesha kwa namna gani tunapaswa kuishi maisha yetu na familia zetu na mahusiano yetu na wake zetu na watoto wetu.
how that relationship between us and our wives and our children are so, so important.
Na Jambo hili ni la umuhimu sana, lakini kwa bahati mbaya
But unfortunately, this is taken so lightly,
hili limechukuliwa kwa wepesi sana,
and pastors need to take it seriously.
na wachungaji wanapaswa sasa kulichukua kwa uzito wake na kulichukua kwa umakini na kuchukua huo uhusiano kwa uzito.
Take it seriously. Take that relationship seriously. Open our Bible in 1 Timothy chapter 3.
Tufungue Biblia zetu Timotheo wa kwanza sura ya 3.
1 Timothy chapter 3.
Timotheo wa kwanza sura ya 3.
Let's say what the Apostle Paul says
Tuangalie kile ambacho Mtume Paulo anakisema kwa kuhusiana
regarding a few qualifications
na sifa chache
of an elder,
ya kiongozi wa kanisa.
if he desires that position, if he is called of God.
Kama anaitamani hiyo nafasi na kuna mwito wa Mungu katika maisha yake.
We will read from verse 1 to 5.
Tunasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5.
This is a faithful saying. If a man desires the position of a bishop or an elder, that can come to apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers, whatever.
Anasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu. Hii inaweza kuja pia kwa mitume, manabii, wachungaji na wainjilisti.
He desires a good work. A good work, because serving the Lord is extremely honorable.
Atamani kazi njema, kwa sababu kumtumikia Mungu ni jambo la heshima sana.
And he says, a bishop then must be blameless, the husband of one wife.
Na anasema basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja.
Listen to that, the husband of one wife.
Msikiliza hapa, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha.
Temperate, sober-minded, of good behavior, hospitable, able to teach. Not given to wine, nor violent, nor greedy for money, but gentle, not quarrelsome, not covetous. Quite something.
Hili ni jambo la kumaanisha hapa.
Not given to wine,
Mtu si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu,
not violent, not greedy for money, but gentle, not quarrelsome, not covetous.
bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mtu mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto wake katika ustahivu.
One who rules his own house well, having his children in submission with all reverence. For if a man does not know how to rule his own house, here is the key.
Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe, hapa sasa ndiyo jambo hasa la linalomaanisha hapa, atalitunzaje kanisa la Mungu?
How will he take care of the church of God? In other words, if his house is not in order, he's disqualified.
Kwa maneno mengine, kama nyumba yake haipo vema, anapoteza sifa ya utumishi.
That's the result.
Na haya ndio matokeo.
If your house is not in order, you don't know how to rule your own house, how will you take care of the church?
Kama nyumba yako haipo katika utaratibu na haujui namna ya kuisimamia nyumba yako mwenyewe, sasa wewe utawezaje kulitunza kanisa la Mungu?
Amen?
Amina.
That's serious.
Hili ni jambo la kumaanisha sana.
I have not taken that seriously myself at the beginning of the ministry.
Mimi hilo mwanzo wa huduma sikulichukulia kwa kumaanisha, sikufanya hivyo mwanzo wa huduma.
I have not. Now, if we look at two of these qualifications
Na tukiangalia katika hizi sifa mbili ambazo zinahusiana
that concern the relationship between the pastor and his wife and the pastor and his family,
na mahusiano kati ya mchungaji na mke wake na watoto wake na familia yake, tunaweza tukatikiswa na kushtuliwa.
we can be shocked. But the point is not to be shocked. The point is
Lakini hapa swala sio kutikiswa wala kushtuka, lakini hapa swala la msingi ni kuona wazi
to see clearly our responsibility.
wajibu wetu, kwa sababu huduma ni kama vile inakuwa hatarini.
Because the ministry is at stake. The ministry is at stake.
Huduma inakuwa hatarini.
And someone can say, but the call of God
Na mtu anaweza akasema, oh, mwito wa Mungu
remains the call of God.
unabaki kuwa mwito wa Mungu.
Yes?
Ndiyo,
But if you and I do not do what we are called to do,
lakini kama wewe na mimi hatufanyi kile ambacho tunaitwa kukifanya, mwito unabaki kuwa pale pale wa Mungu, lakini tunapoteza sifa za utumishi.
the call remains, but you get disqualified. See?
Unaona, sisi wenyewe tunajipotezea sifa ya utumishi kama hatufanyi kila jambo ambalo ni sahihi kulifanya.
We ourselves disqualify ourselves if we do not do what is the right thing to do. So there are two qualifications there.
Hivyo kuna sifa mbili hapa ambazo unapaswa kuwa nazo.
You must first be the husband of one wife. Not two, not three, one.
Unapaswa kuwa mume wa mke mmoja, sio wawili wala watatu, mke mmoja.
Only one. And you've got to have your children in submission and in order.
Na unapaswa kuwaweka au kuwatiisha watoto wako katika ustahivu au familia yako.
So that means that there needs to be unity.
Na hili linamaanisha kwamba inapaswa kuwepo na umoja kati ya wanandoa na umoja
Unity in the couple and unity with your children.
kati yako wewe na watoto wako, watoto wako, kuwa mwaminifu kwa mke wako mpaka mwisho,
Being faithful to your wife to the end, and have your children submitted to the parents.
na watoto wako kuwatiisha chini ya wazazi.
This is what this scripture is saying here.
Hili ndilo hasa ambalo hili andiko linasema hapa.
As a resume, take good care of your family. Take good care of your wife. Take good care of your children.
Itunze vizuri familia yako, mke wako na watoto wako.
That's what it says.
Ndilo hilo ambalo andiko hili linasema.
Let us not take that lightly, my dear brothers.
Na tusiichukulie hili, ndugu zangu, kwa wepesi.
We need to be very careful.
Tunahitaji kuwa makini sana.
Not believing that the ministry is more important than our family.
Tusiamini kwamba huduma ndio muhimu zaidi ya familia zetu.
This is what I used to believe.
Hichi ndicho ambacho hata mimi nilikuwa ninaamini hapo kabla, kwa sababu kuna baadhi ya maandiko ambayo nilikuwa sijayaona hapo kabla.
Because there are certain scripture that I have never seen before. I've read the Bible many times,
Nimesoma Biblia mara nyingi,
but some scripture did not mean anything to me.
lakini kuna baadhi ya maandiko hayakuwa na maana yoyote ile kwangu.
That's why, for me, ministry was more important than anything.
Na ndiyo maana kwangu mimi huduma ndio ilikuwa kitu cha muhimu zaidi ya jambo lolote lile.
Doesn't matter what happens at home.
Haijalishi chochote kile kinachotokea nyumbani katika familia yangu, haijalishi watoto wangu wanaenenda vipi, haijalishi namna gani ninamtendea mke wangu, hiyo lilikuwa sio tatizo.
Doesn't matter how my children are behaving. Doesn't matter how I treat my wife. That's not the problem. My main vision was to answer the call of God.
Maono yangu makubwa yalikuwa ni kuitikia ule mwito wa Mungu, na yaliyobakia hayo yalikuwa ni mambo ya pili.
The rest becomes secondary. Let us not believe that one more moment.
Lakini tusiamini hata wakati mmoja, usifanye kosa lile lile ambalo nililifanya mimi.
Don't make the same mistake that I have done. Don't make the same mistake.
Usifanye kosa lile lile ambalo nililifanya.
But unfortunately, in the church circle today,
Lakini kwa bahati mbaya, katika ulimwengu wa kanisa leo, kile ninashiriki pamoja nanyi sasa ni jambo la kawaida sana kuamini kwamba huduma ndio ya muhimu zaidi.
what I am sharing with you now is quite normal to believe that ministry is more important. And no one can take that out of your mind.
Na hamna yeyote yule ambaye anaweza kaliondoa hilo kutoka katika ufahamu wako.
It is wrong to believe
Ni jambo la makosa kabisa kuamini kwamba huduma ndio kitu cha kwanza, alafu familia yako ni jambo la pili.
that ministry is first and your family is second. Very wrong to believe that.
Ni jambo la makosa kabisa kuamini hivyo.
If that is the case in your family, if that is the case, please understand that you have
Kama hiyo ndio hali iliyopo katika familia yako, kama hiyo ndio hali iliyopo, tafadhali elewa kwamba
the priority wrong.
umefanya vipaumbele vyako kimakosa.
In other words, the priority, the order of priority that God has established is being undermined.
Kwa maneno mengine, utaratibu wa vipaumbele ambavyo Mungu amevianzisha vimedhoofishwa au vimepuuziwa.
In other words, you do not care about anything else except your ministry.
Kwa maneno mengine, haujali juu ya jambo lolote lile isipokuwa huduma yako.
It's good to have a zeal for ministry.
Ni jambo jema kuwa na bidii katika huduma, ni jambo jema kuwa na bidii katika kumtumikia Mungu, lakini bila kusahau kwamba wajibu wako kama baba, kama mme,
It's good to have a zeal to serve the Lord. But not forgetting that your responsibility as a father, as a husband, comes before.
huo ndio hasa unatangulia.
We read again.
Mara ya kwanza tumesoma hapa kwamba kama mtu hawezi kuisimamia familia yake mwenyewe, anawezaje kulitunza kanisa la Mungu?
If a man does not know how to rule his own house, how will he take care of the church of God? Your house must be in order.
Familia yako ni lazima iwe katika utaratibu.
Otherwise, you can't serve the Lord.
Kwa maneno mengine, huwezi kumtumikia Mungu.
I can give you my testimony as well in that area.
Ninaweza nikakupatia ushuhuda wangu pia katika eneo hilo, kukuambia tu kwa namna gani ni jambo jepesi sana kukimbizana na huduma, kukimbizana au kukimbia na huduma yako.
Just to tell you how easy it is to run with ministry. To run with it. Whatever happens behind,
Chochote kile kinachofanyika katika familia, Mungu anajua.
God knows. We've got to be wise.
Tunapaswa kuwa wenye hekima, tunapaswa kuwa watu wenye kuwajibika.
We've got to be responsible. We know that God can provide, but we cannot have the attitude
Tunajua Mungu anaweza kutoa, lakini hatuwezi kuwa na hiyo hali ya moyo
like
kama
whatever happens behind,
chochote kile kitakachotendeka huko nyuma ni sawa.
it's okay. Me, I am responding to the call of God.
Mimi ninaitikia tu mwito wa Mungu.
That is what is important for my life.
Hicho ndicho cha muhimu hasa katika maisha yangu.
And we can fall into so many traps.
Na tunaweza kuanguka katika mitego mingi,
Because how many pastors and leaders of churches today have not got that relationship with their wife right, and they continue to preach the gospel?
kwa sababu kuna wachungaji wangapi na viongozi wa makanisa leo hawana uhusiano mzuri na wake zao, lakini bado wanaendelea kuhubiri Injili.
Some doesn't have only one wife, they have two or more, and they still preach the gospel because
Wengine hata hawana mke mmoja, wana wawili hata zaidi, na bado wanahubiri Injili kwa sababu huduma.
ministry. I'm called in ministry. I must respond to my call.
Nimeitwa katika huduma, napaswa kuitikia tu mwito wangu.
So in other words, they preach the gospel because for them that's ministry.
Kwa hivyo, kwa maneno mengine, wanahubiri Injili kwa sababu hiyo kwa wao ndio utumishi.
They preach the gospel, they pray for people, they fast, they go on the mountain, and then they can do anything else.
Wanaombea watu, wanafunga, wanaenda milimani kuomba, na wanaweza kuachilia hivyo tu kwa kadri tu wanafanya kile ambacho wanaamini utumishi ndio hasa kinapaswa kuwa hivyo.
As long as they do what they believe ministry is all about. But you can't separate ministry with other responsibilities that you have.
Hauwezi ukatenga utumishi na wajibu mwingine ulionao.
You cannot.
Hauwezi.
It's impossible. You can't hide behind ministry.
Hauwezi kujificha nyuma ya huduma, hauwezi kujificha nyuma ya mwito wa Mungu.
You can't hide behind the call of God. No, it's impossible.
Hapana, haiwezekani.
And it's during these moments
Na ni hasa katika nyakati hizi
where God started to show me things by His grace.
ambapo Mungu alianza kunionyesha mambo kwa neema yake.
After 10, 12 years in ministry,
Baada ya miaka 10 mpaka 12 katika huduma,
I told you about how God opened my eyes about the message of the cross.
nilikwambia jinsi ambavyo Mungu alifungua macho yangu juu ya ujumbe wa msalaba.
And during that same time, it didn't take one day, it took many months and years
Na katika kipindi hicho hicho haikuchukua muda siku moja wala miezi miwili, ilichukua miezi na miaka kwangu mimi.
for me. And this is then that I started to see my responsibility as a husband.
Na hapo ndipo nilipoanza kuona wajibu wangu kama mme, pale niliposoma maandiko haya na nilielewa kwamba sehemu ya msalaba inayopaswa kuchukua
When I read the scripture and I understood that part of the cross that I had to take was very clearly written
ilikuwa ni imeandikwa wazi
by the Apostle Paul in the book of Ephesians.
na Mtume Paulo katika kitabu cha Waefeso.
And I started to understand that my ministry was at stake.
Na nikaanza kuelewa kwamba huduma yangu ilikuwa hatarini kama ningeendelea katika njia ambayo nilikuwa nikimtumikia Mungu, nilikuwa nikiitikia mwito katika huduma na mwito wa Mungu bila kumjali mke wangu na watoto wangu, ningekuwa katika shida kubwa.
If I continued the way I was serving the Lord, I was responding to the ministry, to the call of God, without taking care of my wife and my children, I would be in trouble. You see, that's the purpose of the Holy Spirit teaching us and instructing us, for us to put our lives right.
Unaona kusudi la Roho Mtakatifu kutufundisha na kutuelekeza kwetu sisi kuyaweka maisha yetu sawa.
The call of God does not erase everything else.
Mwito wa Mungu haufuti kila kitu.
The call of God does not make everything else to disappear and have no importance, no value.
Mwito wa Mungu haufanyi kila wajibu tulionao kupotea na kukosa umuhimu na kukosa thamani.
We are being deceived
Tumedanganywa
if we accept that lie.
kama tutakubali uongo huo.
That's why God had to stop me
Na ndio maana Mungu alipaswa kunizuia
after 12 years of ministry.
baada ya miaka 12 ya huduma.
Many things came to light.
Mambo mengi yalitiwa nuru.
Many things. I struggled. I fought.
Nilimenyana, nilipambana, nililia.
I cried. It was tough.
Ilikuwa ni ngumu sana.
But one thing I knew,
Lakini jambo moja nililolielewa kwamba nisingeweza kukimbia.
that I could not run away. I could not
Nisingeweza
put that truth under the carpet and continue.
kuweka pembeni au huo ukweli chini ya zulia alafu niendelee na huduma, kwa sababu unapoanza kupokea ufunuo wa neno la Mungu na hilo limeandikwa katika vibao vya moyo wako na unatamani kumtumikia Mungu na unalipenda kanisa, hauwezi kukimbia.
Because when you start receiving the revelation of God's word, and that is being written on the tables of your heart, and you desire to serve the Lord and you love the church, you cannot run away. And I pray that this does not become just a technique.
Nani naomba kwamba hii isifanyike tu kuwa kama mbinu,
That it does not just become a technique in your life.
isifanyike tu kuwa kama mbinu fulani katika maisha yako, lakini unaogopa, una hofu
But you are scared. You have the fear not to accomplish what God wants,
kutokutimiza kile ambacho Mungu anataka kukifanya, kutokutii,
not to obey, not to have the fruit of what the Bible states.
kutokuwa na matunda ya kile ambacho Biblia inakinena.
I'm glad that God stopped me.
Nina furaha kwamba Mungu halinizuia.
And maybe God will stop you
Na labda Mungu pia atakuzuia
and allow you to
na kukuruhusu
look into your life.
kuyatathmini sasa maisha yako.
I remind you, this whole conference is about the pastor and his life.
Na ninawakumbusha kwamba huu mkutano wote ni juu hasa ya mchungaji na maisha yake, maisha yako, maisha yangu.
Your life, my life. In other words, I want you to forget.
Kwa maneno mengine ni kama vile nitaka kusahau,
To forget about just preaching the gospel.
ni kusahau kabisa swala la kuhubiri tu Injili
And put all your attention
na kurudisha umakini wako wote
and put your heart in a place where you want to receive and you want to obey and you want to submit.
na kuweka moyo wako katika sehemu ambapo unapaswa kupokea na unataka kutii na unataka kujinyenyekeza.
There are many wives, many women, many wives that are suffering today,
Kuna wake wengi na wanawake wengi wanaoteseka leo
like mine in the past,
kama mke wangu alivyoteseka huko nyuma, kwa sababu ya kutokuwa na kuelewa kwangu
because of my non-understanding of my full responsibility as a preacher.
ya ule wajibu wangu mkamilifu kama mhubiri.
Tough.
Ni ngumu
When you start seeing this,
unapoanza kuona jambo hili, labda Mungu atakuzuia, sijui kile ambacho Mungu atataka wewe ufanye, hilo silijui.
maybe the Lord will stop you. I don't know. I don't know what God will want you to do. I don't know. But I believe that when the Word of God is brought to our lives, we have decisions to make.
Lakini ninaamini pale ambapo neno la Mungu linaletwa katika maisha yetu, tuna maamuzi tunayopaswa kuyafanya, kuna mabadiliko ambayo tunapaswa kuyafanya
We have changes to make if we want to truly serve the Lord the right way.
kama tunataka kumtumikia Mungu kweli kweli kwa njia sahihi.
And I pray that you will never run away, that the revelation of the Word of God will come to you.
Na ninaomba kwamba hautakimbia, lakini ufunuo wa neno la Mungu utakujia, nitaushiriki pamoja nawe, na kwamba hautakuwa tena na shauku ya kuukimbia ufunuo huu wa Mungu, lakini utafanya sasa vipaumbele upya vya maisha yako.
I will share it with you. And that you will never desire to run away from it. But you will make that a priority of your life. I've traveled enough to know
Nimesafiri vya kutosha kutambua kwamba kuna wachungaji wengi na wahubiri wengi ambao wanaacha nyumba zao, wake zao na watoto wao bila jambo lolote, bila kuwa na kitu chochote kile, kwa mfano mahitaji ya kawaida, wakiamini kwamba Mungu atashusha mahitaji hayo kutoka angani.
that there are many, many pastors and preachers that leave their home with their wives and children without nothing and believing God to bring manna from down from the sky. And most pastors don't realize
Na wachungaji wengi hawatambui jinsi gani wake zao wanateseka.
how their wives suffer. Let us look.
Hem tuangalie.
Let us look at this first responsibility
Hem tuangalie wajibu wa kwanza
of a pastor towards his wife.
wa mchungaji kwa mke wake.
Put your Bible in Ephesians chapter
Fungua Biblia zenu katika Waefeso sura ya 5.
5. You know, when you understand the message of the cross, you go through the epistles and you find
Unajua pale unapoelewa ujumbe wa msalaba, unapitia hizi nyaraka na unakuta
everywhere
kila sehemu
that your life is all about taking up that cross and following Jesus and serving Him with his life
kwamba maisha yako yanahusiana tu kwa wewe kuchukua msalaba wako na kumfuata Yesu na kumtumikia yeye na uhai wake kwa njia ya Roho Mtakatifu.
by the Spirit. Chapter 5, Ephesians, verse 25.
Sura ya 5 wa Efeso kuanzia mstari wa 25.
When I read these verses of Scripture,
Niliposoma haya maandiko na mistari hii miaka mingi nilipoanza utumishi, nilipatwa na aibu juu yangu mwenyewe
many, many years after I started ministry, I became ashamed of myself to see how poor
kuona kwa namna gani mahusiano yangu yalikuwa ni mabaya na mke wangu,
my relationship was with my wife, considering the truth of God's word.
kwa kuzingatia ukweli wa neno la Mungu.
Maybe
Labda
you are going to be shocked like I was shocked.
utaenda kutikiswa kama mimi nilivyotikiswa.
Husbands, verse 25,
Waume, mstari wa 25, enyi waume wapendeni wake zenu kama au kama vile vile,
love your wives just as, or just the same, just as, the same as, just the same as
kama vile vile, Kama vile vile, kama.
Like. Yeah, that's what it says.
Ndio inavyosema hapa.
Christ also loved the same way.
Kristo naye alivyolipenda kanisa kwa namna ile ile.
Can you believe God asking us to love our wives the same way that Christ loved the church and gave himself for her?
Unaweza ukaliamini hilo? Mungu anatutaka sisi kuwapenda wake zetu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
We're talking about ministry here.
Tunaonena hapa juu ya huduma.
We're talking about the call of God.
Tunanena juu ya mwito wa Mungu.
We're talking about pastors' responsibility towards their wife.
Tunanena juu ya wachungaji na wajibu wao kwa wake zao.
Love your wives the same way as Christ also loved the church.
Wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
It struck me like lightning.
Hii ilinipiga kama radi.
Never knew that.
Sikuwahi kutambua hilo, sikuwahi kulijua hilo.
Never knew. Love my wife. Yes, my darling. Yes, this, that, and the other.
Kumpenda mke wangu, unajua mpenzi wangu, kwa namna moja au nyingine.
You understand what I'm saying? Huh?
Je, unaelewa ninachokisema hapa?
That's another story here.
Hii ni jambo jingine kabisa, jambo hilo.
That's another story.
Hiyo ni upendo aina nyingine.
And I started to go and look and discover
Na nilianza kwenda na kutazama, kuangalia na kugundua kwa jinsi gani Kristo alilipenda kanisa.
how Christ loved the church. What did he do? What was his attitude?
Alifanya nini? Hali yake ya moyo ilikuwa iko vipi?
How he gave his life for the church?
Kwa jinsi gani Kristo alitoa uhai wake kwa kanisa?
And through scripture.
Na kupitia maandiko, unajua,
You know, you look and you want to know how Jesus loved the church.
unataka kujua namna gani Kristo alilipenda kanisa na alifanya nini?
What did he do? He gave himself for her.
Alijitoa uhai wake kwa ajili yake.
He died.
Alikufa.
He humbled himself.
Alijinyenyekeza.
He closed his mouth.
Alifunga kinywa chake.
He accepted to lose.
Alikubali kupoteza.
He never justified himself.
Hakutaka kujihesabia haki mwenyewe.
Come on, pastors and leaders of churches.
Oh, wachungaji na viongozi wa makanisa, tumeitwa kuwapenda wake zetu kama Kristo alivyolipenda kanisa.
We are called to love our wives like Christ loved the church. Two simple words.
Ni maneno rahisi sana.
Just as.
Kama vile.
Two words.
Maneno mawili hapa.
Simple words.
Maneno mepesi na rahisi.
You can run through these verses quickly
Unaweza kupitia hii mistari yote kwa haraka
and avoid to see
na ukaepuka wewe mwenyewe kuona uhalisia na ukweli.
the reality. Just
Hapa anasema kama.
so when I started to find out what Jesus did
Hivyo nilivyoanza kugundua kile ambacho Yesu alikifanya na katika hali gani ya moyo alienda pale msalabani kwa lile pendo lake kwa kanisa, kwa pendo lake kwako wewe, kwa pendo lake kwangu mimi.
and with what attitude he went to the cross for the love of the church, for his love for you, for his love for me. Amen.
Amina.
Just doesn't look at him going to the cross only.
Usimwangalie tu yeye kwenda pale msalabani pekee.
There are many things that came his way where he had to have the right attitude.
Kuna mambo mengi sana ambayo alikutana nayo, ambayo alipaswa kuwa na hali safi ya moyo, kwa sababu alijua
Because he knew that it was
kwamba
the church
ilikuwa ni kanisa,
that would benefit from his life.
ambalo lingenufaika kupitia kwake yeye kutoa uhai wake.
That's how he showed his love.
Na ndivyo kwa namna hiyo alionyesha upendo wake kwa kanisa,
And gave himself for her.
na akajitoa uhai wake kwa ajili yake.
Gave himself for her. Am I exaggerating here?
Je, mimi hapa ninajaribu kukuza mambo?
Am I trying to make life of pastors difficult?
Je, ninajaribu
Is that what I'm trying to do?
kufanya maisha ya wachungaji kuwa magumu? Je, ndo ninachojaribu kukifanya hapa?
No.
Hapana.
I'm not trying to complicate your life.
Sijaribu kufanya maisha yako kuwa magumu.
I'm just trying, by the help of the Holy Spirit, to show you your role, your ministry, your first ministry.
Ninajaribu kwa msaada wa Roho Mtakatifu kukuonyesha wajibu wako katika utumishi, wajibu wako wa kwanza katika utumishi, au utumishi wako wa kwanza.
May I say that again? Your first ministry.
Emna niseme tena, utumishi wako wa kwanza kabla ya utumishi wowote ule mwingine.
Before any other ministry. You are called as a pastor, as a prophet.
Umeitwa kama mchungaji, kama nabii, ni jambo jema, lakini Angalia na elewa kama huduma yako kama mme haipo katika utaratibu sawa, hapo tayari umeshajipotezea sifa katika utumishi.
Huh? That's great. But realize that if the ministry of a husband is not in order, you disqualify yourself. And if you turn it around, it's not the same.
Na kama ukigeuza ukweli huo sio sawa.
Yeah?
Ndio
We must understand things.
lazima tuelewe mambo hapa.
And he goes on and he says, so that he might
Na anaendelea hapa na anasema mstari wa 26, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno,
sanctify and cleanse her with the washing of water by the word, that he might present her to himself a glorious church,
apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi
not having spot or wrinkle or any such thing, but that she should be holy and without blemish.
wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
If we stop there a few minutes
Tukiishia hapa kwa dakika chache
and we understand
na tunaelewa sasa
that without Jesus
kwamba bila Yesu
giving himself,
kujitoa uhai wake yeye mwenyewe, kufa msalabani,
dying on the cross, suffering,
kuteseka,
walking a holy life,
kutembea maisha matakatifu,
where would the church be?
je, kanisa lingekuwa wapi?
Nowhere.
Lisingekuwa popote.
Nowhere.
Lisingekuwa popote.
And let me say,
Na hebu niseme,
who loved first?
ni nani aliyependa kwanza?
Did the Lord love the church first, or the church loves the Lord first?
Je, Bwana ndo alilipenda kanisa kwanza au kanisa kwanza ndo lilimpenda Bwana?
It's evident.
Ni wazi.
It's evident. There's no discussion in that.
Ni wazi wazi, hakuna hoja au mjadiliano juu ya hilo.
You know yourself, and I know myself, that if I didn't feel the love of the Lord for me, I would not be able to love him in return.
Unajua wewe mwenyewe na mimi binafsi ninajua kwamba kama nisingeweza kuhisi upendo wa Bwana kwangu mimi, nisingeweza kumpenda tena.
He was not even in my life somehow. I was doing my own will, what I wanted.
Hiyo hata haikuwepo kwenye maisha yangu. Nilikuwa ninayafanya mapenzi yangu mimi mwenyewe vile nilivyotaka.
And even the Bible says that he loved me first.
Na hata Biblia inasema kwamba yeye ndio kwanza alinipenda.
He loved me. Then in return,
Alinipenda kwanza. Hivyo na kwa baadaye kwa kujibiza upendo huo, nilipohisi upendo wake, ndipo ambapo mimi niliitikia upendo huo kwa kumpenda.
when I felt his love, then I responded to that love. Correct? That's what you did. What I did.
Je, ni sawa?
I responded to that love.
Ndivyo wewe ulivyofanya, ndivyo ambavyo nilifanya.
Now, let's put that in the context of a husband and his wife.
Niliitikia pendo hilo. Hiyo tuliweke katika eneo sasa la mme na mke wake.
Okay?
Mfano huo, wote hawa wawili wana wajibu.
Both have got responsibilities. The wife needs to submit to the husband.
Mke anapaswa kumnyenyekea mme, sawa?
Okay? So the same way
Hivyo kwa njia hiyo hiyo Yesu alivyoonyesha pendo lake kwanza kwa kanisa,
that Jesus showed his love first to the church, which resulted in the fact that in return we are submitted to him.
ambayo ilisababisha matokeo kwetu sisi kama kanisa kumtii yeye.
Am I right?
Je, niko sawa? Kwa sababu yeye alinipenda mimi, ndipo ambapo sasa ninaweza kuyaweka na kuyatiisha maisha yangu kwake.
Because he loved me, then I can submit my life to him. Is that all in order up to now?
Je, hilo lipo katika utaratibu na liko wazi?
Is that clear? Is that scriptural?
Je, hilo ni sawa sawa na maandiko?
Yes, it is.
Ndiyo, ni sawa na maandiko.
Okay?
Sawa?
So now, what happened
Hivyo sasa nini kinafanyika
with the husband and the wife?
kati ya mme na mke?
Okay?
Sawa?
Now, we're talking about love and submission.
Na tunanena hapa juu ya pendo na kutii.
Correct?
Sawa?
Jesus loved the church, and the church in return submits to him.
Yesu alilipenda kanisa, na kanisa sasa nalo kwa kuitikia linapaswa kumtii Kristo.
Now, if the husband loves his wife, not just by sending her flowers, not by buying her one pair of new shoes every week.
Sasa kama mme anampenda mke wake, sio tu kwa kumtumia maua au zawadi, sio kwa kumnunulia viatu vipya kila wiki,
That has got no power.
hiyo haina nguvu yoyote.
It's good.
Ni sawa na ni vizuri kufanya hivyo, ni sawa kuonyesha pendo letu hilo kwa baadhi ya vitu vya nje, lakini ambalo ni la muhimu hasa Ni kumpenda mke wako kama Kristo Yesu alivyolipenda kanisa, ambalo kwa matokeo yake linaenda kumleta huyu mke katika nafasi ambayo anaweza kuhisi moyo wa mme akimpenda.
It's okay. It's fine to show that love by something. But what is important is to Her as Jesus loved the church, which in result is going to bring the wife to a place where she can feel the heart of the husband loving her, so that in return it will be very easy for her to submit to that kind of husband.
Hivyo kwa kuitikia itakuwa rahisi kwake yeye mke kumnyenyekea au kumtii mme wa aina hii.
Correct?
Je, hilo ni sawa?
Now, if we look in Philippians chapter 2,
Sasa tukiangalia katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5, anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
in verse 5, we read, "Let this mind be in you which was also in Christ Jesus." In other words, let us have the same mind that was in Christ Jesus.
Kwa maneno mengine, iweni na nia hiyo hiyo iliyo ndani ya Kristo Yesu.
And the following verses, what did it say? Who being in the form of God, did not consider it robbery to be equal with God.
Mstari wa unaofuata anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Why did he do all that? For what reason? For the church.
Kwa nini alifanya yote haya?
Okay? And he said, but made himself of no reputation, taking the form of a servant, bond servant, of a slave.
Aliyafanya kwa sababu ya kanisa. Na anasema kwamba bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano
Oh, taking the form of a slave
wa namna ya mtumwa. Ni ajabu, akatoa namna ya mtumwa,
and coming in the likeness of men, and being found in appearing as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross.
akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Therefore God also has highly exalted him and given him a name above every name.
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Right?
Sawa.
Let me just make a statement.
Ni weke tangazo hapa.
Marriage
Ndoa
between a man
kati ya mme au kati ya mwanaume na mwanamke, kwa maneno mengine kati ya mme na mke,
and a woman, in other words, a husband and a wife, is the symbol
ni alama
or the representation
au ni uwakilisho
of this union or covenant between God and the church.
wa huu muunganiko wa agano kati ya Mungu na kanisa.
Did you catch that?
Je, umeipata hilo?
Marriage between a man and a woman
Ndoa kati ya mwanaume na mwanamke
is the symbol or the representation
ni alama au uwakilisho
of this union or covenant that Christ made with the church.
wa huu muungano au agano ambalo Kristo alilifanya na kanisa.
Same thing.
Ni kitu kile kile.
Same thing.
Ni kitu kile kile.
And do you think one day that God is going to break that covenant?
Na unadhani kwamba siku moja Mungu ataenda kulivunja agano hilo?
Now, there are many people talking about divorce in the church and this, that, and the other.
Na kuna watu wengi leo wananena juu ya talaka kanisani na wakisema huyu ndo alifanya hilo na lile, lakini kama ukielewa kwamba ndoa ni alama au ni uwakilisho, kielelezo cha huu muungano wa ili agano kati ya Kristo na kanisa, hautawaza hata kufikiria juu ya talaka.
But if you understand that marriage is a symbol or the representation of this union, of this covenant between Christ and the church, you would not even think of divorce. You won't even think of it.
Hautawaza hata kuliwaza jambo hilo,
Because this is what the Bible says.
kwa sababu ndivyo ambavyo Biblia inasema.
Now, you can question, you can believe what people are saying, you can try to imitate what somebody is doing.
Na unaweza kuleta maswali, na unaweza kuamini kile ambacho watu wanasema, na unaweza kujaribu kuiga kile ambacho mtu mwingine anafanya.
That's not the point.
Hiyo hasa sio jambo tunaloongea hapa, lakini kama ukinasa ukweli
If you catch the reality, what our marriage is a symbol of the covenant that God, that Christ made with the church, you won't even discuss anything.
wa namna gani ambavyo ndoa ni alama ya agano ambalo Mungu Kristo alilifanya na kanisa, hautaweza hata kuleta mjadala wowote ule.
You won't even find a good reason.
Hautaweza hata kupata sababu nzuri sana.
You won't find a good reason.
Hautaweza kupata sababu nzuri.
Jesus will never break that covenant.
Yesu hawezi kuvunja hilo agano.
And because
Na kwa sababu
that covenant represents what marriage is all about,
hilo agano linawakilisha vile ambavyo ndoa hasa mambo yote yanayohusu ndani yake, hamna swali zaidi, hamna tena maswali, hamna tena maswali.
there's no more question. There's not even any question anymore. No question. That's why marriage is serious.
Na ndio maana ndoa ni kitu ambacho ni cha kumaanisha sana.
And how many pastors today have his wife plus 2, 3 more?
Na wachungaji wangapi leo wanaacha wake zao, wanachukua wake wawili au zaidi?
Huh? And again, I've I've given the grace by the Lord to travel and to see and to watch and to hear
Na tena nimepewa neema ya Mungu kusafiri, kuona, kusikia na kuangalia kinachotendeka katika familia,
what's happening in families, between couples.
kati ya wanandoa.
I want you to see that.
Ninataka nyie mlione hilo.
Let's read a little bit further down to prove what I am saying.
Tusome tena hapo chini kuthibitisha ninachotaka kusema.
Ephesians chapter 5. Now we read from verse
Tusome Waefeso sura ya 5, na sasa ninasoma kuanzia mstari
28.
wa 28.
So husbands ought to love their wives as their own bodies.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Oh.
Is Christ one with the church?
Kama Kristo ni mmoja pamoja na Je, Kristo ni kitu kimoja na mwili mmoja na kanisa?
Is Christ one with the church? Yes. So should not the husband be one with the wife?
Ndiyo.
Yes.
Je, mme nao anapaswa kuwa mwili mmoja na mke?
That's why the husband needs to love his wife
Ndiyo. Na ndiyo maana mme anampaswa kumpenda mke wake kama mwili wake mwenyewe,
as his own body, because he has become one with his wife.
kwa sababu amefanyika kuwa mwili mmoja na mke wake.
So that means you must love her like Christ loved the church, and you, as a husband, you love your wife as Christ loved the church.
Hivyo unapaswa kumpenda mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa, na wewe kama mme unapaswa kumpenda mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Christ and the church is one.
Kristo na kanisa ni kitu kimoja, ni mwili mmoja.
Husbands and wives are one.
Mme na mke ni mwili mmoja.
And there is nothing else in this world, nothing, nothing else in this whole world
Na hakuna jambo lolote au kitu chochote kile katika ulimwengu huu wote
that is comparable
ambacho kina ulinganisho au kinaweza kulinganishwa kwa namna ambavyo Kristo analipenda kanisa na umoja ambao huwezi kuvunjwa kati ya hawa wawili.
to the way Christ loved the church and to the unity, unbreakable union between the two. It's only marriage that has got that representation and nothing else in this world.
Ni pale tu au ni ndoa tu ambayo ina ulinganisho huo, na hakuna jambo lingine lolote lenye ulinganisho huu katika ulimwengu huu.
That's why Paul says, husbands, you ought to love your wives like your own body, because your wife forms part of your body.
Na ndiyo maana Paulo anasema kwamba waume mnapaswa kuwapenda wake zenu kama miili yao wenyewe, kwa sababu mke anatengeneza sehemu ya mwili wako.
No one ever hated his own flesh.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa.
No one. But nourishes and cherishes it just as the Lord does the church. That's what I've just told you.
Na ndicho ambacho nimewaambia sasa hivi tu hivi punde. Amina.
And here is the beauty of it all.
Na hapa ndio uzuri wa neno hili, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
For we are members of his body, of his flesh, and of his bones. For this reason,
Kwa sababu hiyo
God said, a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and the two shall become one flesh.
mtu atamwacha baba yake, Mungu alivyosema, na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
For this reason.
Kwa sababu hiyo.
Amen.
Amina.
Can you see that?
Je, unaweza kuliona hilo?
Can you see that?
Je, unaweza kuliona hilo?
It's amazing.
Ni jambo la ajabu.
It's just amazing
Ni jambo la ajabu sana kuelewa jambo hilo.
to understand that. And Paul says, this is a great mystery.
Na Paulo anasema siri hiyo ni kubwa.
This is a great mystery,
Mstari wa 32 anasema siri hiyo ni kubwa,
but revealed by the Holy Spirit.
lakini inafunuliwa na Roho Mtakatifu.
Mystery.
Ni siri ambayo hufunuliwa na Roho Mtakatifu.
It's as if God
Ni kama vile Mungu alijua kwamba anajua, bila shaka alijua.
knew that Jesus, I mean, he knows. Of course he knew. Okay, I'm doing the comparison.
Ninajaribu tu kufanya ulinganisho hapa.
As he knew
Kama alijua, ni kama Mungu alijua kwamba Kristo angekuja kufanyika kuwa kitu kimoja na kanisa,
that Christ will be one with the church, and saying that a husband and his wife become one flesh.
na kwa namna hiyo hiyo kwamba mme na mke watafanyika kuwa mwili mmoja.
Amen.
Amina.
By knowing that and establishing that
Kwa kulijua hilo na kwa kulianzisha jambo hilo,
unity,
muungano huo usiovunjika
unbreakable, it becomes something
ikafanyika kuwa kitu
that brings a light to our heart
ambacho kinaleta nuru ya ajabu katika mioyo yetu kuelewa nguvu ya ndoa,
to understand the power of marriage, how God considers it.
jinsi gani Mungu anaiangalia ndoa.
God knew before about the love of Christ for his church.
Mungu alijua kabla upendo wa Kristo kwa kanisa, na hapo sasa akaanzisha baadaye ndoa, akaanzisha ndoa
And then he establishes marriage. He establishes marriage on the same foundation.
katika msingi huo huo wa upendo wa Kristo kwa kanisa.
Same foundation. And he says, this is a great mystery.
Na anasema hii ni siri kubwa,
And I speak concerning Christ and the church.
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
In other words, I'm talking about marriage.
Kwa maneno mengine, ninanena juu ya ndoa, ninanena kwa jinsi gani mme anahitajika kumpenda mke wake, na sasa kuelewa kwamba hii ni siri kubwa.
I'm talking about how a man, a husband needs to love his wife, to understand that this is mystery because I speak,
Kwa sababu
what's the English word?
neno gani la Kiingereza hapo?
Concerning Christ and the church.
Ninasema au ninanena habari ya Kristo na kanisa.
I'm establishing what marriage here is.
Ninaweka hapa au ninaonyesha hapa hasa ndoa maana yake ni nini, na hii ni siri kubwa.
And this is a mystery. Why?
Kwa nini? Kwa sababu gani?
But I speak concerning Christ and the church.
Ninaponena juu au ya habari ya Kristo na kanisa, ndicho ambacho hasa ninanena au nilichokinena pale ambapo nilipoweka au kuanzisha ndoa kama agano kati ya mme na mwanamke.
That's what I am speaking about when I establish marriage as a covenant between a man and a woman. Oh, my dear brother, there's nothing that cannot be clearer.
Oh, ndugu zangu wapendwa, hakuna jambo ambalo linaweza kuwa la wazi wazi kama hili.
Amen?
Amina.
So can you understand your responsibility as a pastor
Je, unaweza kuona wajibu wako kama mchungaji
in your relationship with your wife?
katika mahusiano yako na mke wako?
Amen. So don't worry.
Amina. Hivyo usiwe na hofu, unapaswa kutoa uhai wako kwa ajili yake.
You must give your life for her. You must lose the battle.
Unapaswa kupoteza vita.
You must stop justifying yourself.
Unapaswa kuacha kujihesabia haki.
Have the same mind that was in Christ Jesus.
Hemu uwe na nia ile ile iliyokuwepo ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Amina.
In 2 Corinthians chapter 11 verse 2, the Apostle Paul talks to the Corinthians and he says, I have betrothed you to one husband, not to many, one husband.
Tukisoma katika Wakorinto wa pili 11, Mtume Paulo anasema kuanzia mstari wa pili, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi, sio wawili, mume mmoja.
That's why there are satanic doctrines around in the church. Satanic doctrine.
Na ndio maana kuna mafundisho ya kishetani leo kanisani.
The husband can live in adultery.
Mme anaweza kuishi katika uasherati, anaweza kuishi katika uasherati,
He can live in adultery. And his wife needs to accept that
na mke wake anapaswa eti kukubaliana na jambo hilo,
and stay married with him.
na anaendelea kuwepo chini yake kama mke wake.
But if the woman, the wife, goes out and have extramarital
Lakini kama huyu mke wake, yeye mke wake au mwanamke atakapoenda nje ya ndoa na kuwa na mahusiano ya nje ya ndoa na mwanaume mwingine,
relationship with someone, she has to leave.
eti hapo sasa mwanamke atapaswa kuondoka.
I mean, it's wild stuff.
Ni jambo la ajabu sana hili.
He can get divorced.
Yeye mwanaume anaweza kuishi nje ya ndoa, lakini mwanamke akifanya hivyo anaweza akampa talaka na akamtupa nje huyo mwanamke.
He can throw this woman out. But if he has got many wives, that woman, his wife, must stay.
Lakini yeye mwanaume kama akiwa na wake wengi, huyu mke wake wa kwanza ni lazima aendelee kubaki katika hiyo ndoa.
So in other words, these preachers, what are they declaring?
Hivyo kwa maneno mengine, hawa wahubiri wao wanatangaza nini hapa?
I'm living in adultery.
Wanatangaza kwamba mimi sasa ninaishi kwenye uasherati.
That's what they are saying.
Ndio wanachokitangaza hapa kwa kufanya hivyo.
Can you see?
Je, unaweza kuliona hilo?
Satanic teaching,
Mafundisho ya kishetani
which encourages preachers
ambayo inawatia moyo wahubiri kuishi katika zinaa na uasherati, kuwa na wanawake wengi kanisani.
to live in adultery, to have many women. Church, in the church. That's why we need revelation.
Na ndio maana tunahitaji ufunuo, na ndio maana tunapaswa kuona mambo vile ambavyo Mungu anayaona.
That's why we need to see things as God sees things.
Na wakati mwingine ninastaajabu, yuko wapi Roho Mtakatifu?
And sometimes I wonder, where is the Holy Spirit?
In their lives.
katika maisha yao.
Where is the Holy Spirit in their lives?
Roho Mtakatifu yuko wapi katika maisha yao?
Isn't he the one who confronts, who speaks, who guides, who teaches, who witnesses in our heart that we are doing things that are not right?
Je, yeye sio ambaye anawakabiri, anayenena, anayewaongoza, anayeleta ushuhuda ndani ya mioyo yetu kwamba tunafanya mambo ambayo sio sahihi?
Does the Holy Spirit speak to them?
Je, Roho Mtakatifu aneni nao?
Are they Christians?
Je, wao ni Wakristo kweli?
Are they true pastors?
Je, wao ni wachungaji kweli?
Are not they disqualifying themselves
Je, sio kwamba wanajipotezea sifa wao wenyewe na wanawadanganya watu wa Mungu?
and deceiving God's people? We need to look at our lives.
Tunapaswa kutathmini na kuangalia maisha yetu
Repent.
na kutubu,
Go before the Lord and repent.
kwenda mbele za Mungu na kutubu.
This is not godly. This is not scriptural.
Hili sio jambo la kimungu, sio sawa sawa na maandiko.
Put things right.
Kuna kuweka mambo sawa
Repent before God.
na kutubu mbele za Mungu na kutubu hata mbele za mke wako na kumruhusu Mungu kukusamehe.
Repent before your wife. Let God forgive you. Otherwise, you are completely disqualified.
La si hivyo, kwa kweli unapoteza kabisa sifa kama mtumishi.
I do not believe that a preacher, a pastor, or any other,
Siamini kabisa kama mhubiri, mchungaji au mtu fulani ambaye anahubiri Injili anaweza kuishi aina hii ya maisha na asipoteze sifa ya utumishi.
or someone who preaches the gospel can live that kind of life and not be disqualified. He is completely disqualified.
Kwa namna moja kabisa anapoteza sifa ya utumishi, na bado kuna makanisa mamia na mamia ambayo yako katika hali hii,
And yet there are hundreds and thousands of churches in that state, deceiving God's people.
ambapo wachungaji wa makanisa hayo wanawadanganya watu wa Mungu.
No wonder that the people of God will follow them,
Na istajabishi kwamba pia watu au watu walio katika hayo makanisa watafuata aina yao ya maisha, kwa sababu wao ndio wamesimama madhabahuni wakiwahubiri.
because they are the ones standing behind the pulpit and teaching those people. That's why I have decided
Na ndio maana mimi nimedhamiria
in the USB key that I'm going to give for this little conference that I'm doing here now, I will include in there the international conference that I did, I think it's 2019 or 20, I don't know.
katika haya mahubiri nitakayoenda kuyatoa katika huu mkutano mzima ninaofanya, nitajumuisha ule mkutano wa kimataifa nilioufanya katika mwaka 2019, unanena juu ya ndoa, talaka na kuoa tena baada ya talaka.
It's about marriage, divorce, and remarriage. Pastors need to hear
Wachungaji wanapaswa kusikiliza mambo haya ili sasa waweze kuacha hali hiyo ya maisha na kutubu na kutafuta msamaha wa Mungu.
so that they can leave their condition, repent, seek God's forgiveness. Otherwise, they are disqualified completely.
La sivyo wanapoteza kabisa sifa ya kuwa watumishi wa Mungu.
The church must stop finding ways
Kanisa ni lazima liache kutafuta fursa au njia au kutafuta na kufanya mipango ya kutimiza haja ya tamaa za miili yao na wakati huo kuendelea kumtumikia Mungu.
or making plans to satisfy the flesh and at the same time continue to serve the Lord. Strange teachings, strange doctrine.
Mafundisho ya kigeni, fundisho ya kigeni.
We need to be aware and our eyes open.
Tunapaswa kuwa makini na macho yetu yakiwa yamefunguliwa.
Our eyes open. There are too many false teachers and teachers around.
Huku macho yetu yakiwa yamefunguliwa, kuna mafundisho mengi ya uongo ambayo yanaendelea hivi sasa kanisani.
And sometimes
Na wakati mwingine
church, many Christians and even pastors,
Wakristo wengi na hata wachungaji
they listen to preachers, maybe of great renown.
wanawasikiliza wahubiri ambao labda wanajulikana na ni maarufu sana na wana makanisa makubwa sana na wanafahamika sana duniani, na bado maisha yao wachungaji hayapo katika utaratibu sahihi wa kimungu.
They have big, big churches. They are very popular. And yet their lives are not in order. Are we seeking to listen to famous people, or are we eager to listen to sound doctrine?
Je, tunatafuta kusikiliza watu maarufu au tuna shauku kusikia fundisho la kweli?
Sound doctrine
Fundisho la kweli
and not heresies.
na sio uzushi.
No wonder the people of God
Na ndio haistajabishi, ndio maana watu wa Mungu watawafata watu hao.
will follow them. No wonder.
Hilo halistajabishi, si ajabu.
That's why our family needs to be in order.
Na ndio maana familia zetu zinapaswa kuwa katika msingi na utaratibu, na tunapaswa kuwa waume wa mke mmoja, na tunapaswa kuwa waaminifu kwa wake zetu.
We need to be husbands of one wife and be faithful to our wives. That's God's ordination.
Na hilo hasa ndio agizo la Mungu.
That's what God has ordained.
Hilo ndilo ambalo hasa Mungu ameagiza, na hakuna jambo lolote lile kuongeza
And nothing else. There's nothing to add. There's nothing to remove.
au kuondoa.
That's very clear.
Hilo ni jambo liko wazi sana.
Very, very clear. So there are Right through this conference, there would be many things to consider.
Hivyo katika mkutano huu kutakuwa kuna mambo mengi sana ya kutafakari, kuacha kando na kubadilika na kuweka mambo katika utaratibu sawa katika maisha yetu.
Leaving behind, change, putting things in order with our lives. Things that we don't consider seriously, but lightly.
Mambo ambayo hatujayazingatia kwa umakini, lakini tumeyachukua kwa wepesi.
That's why the definition of ministry
Na ndio maana ya neno utumishi au huduma linahitajika kushiriki na kueleweka
needs to be shared, understood, so that God can use us.
ili kwamba Mungu aweze kututumia.
Otherwise, God does not approve
La si hivyo, Mungu wala hakubaliani
couples that are not in order.
na wanandoa ambao wao hawapo katika utaratibu.
That's why we need to know the lives of people,
Na ndio maana tunapaswa kuyajua maisha ya watu au wahubiri.
of preachers. We need to know.
Tunapaswa kuyajua maisha yao.
Too important.
Ni jambo la muhimu sana.
Our family needs to be in order.
Familia zetu zinapaswa kuwa katika utaratibu kwanza.
First, our wife.
Na kwanza kabisa wake zetu, mke mmoja na kuwapenda kama Kristo alivyolipenda kanisa.
One wife and loving her like Christ loved the church. We are not perfect. We are missing it.
Sisi sio wakamilifu, tunaweza kukosea, lakini hii ni hali ya moyo ambayo tunapaswa kuwa nayo.
But this is the attitude that we need to have. A given life for our wives.
Maisha yaliyotolewa kwa ajili ya wake zetu, uhai uliotolewa.
A given life. We are not doing the right thing sometimes, but as I say, we are not perfect, but we are on a road
Wakati mwingine hatufanyi mambo sawasawa, lakini kama nilivyosema, sisi sio watu wakamilifu, lakini tuko katika ile barabara
that brings to perfection.
ambayo inatuleta katika ukamilifu.
Amen.
Amina.
So I want you to consider
Hivyo ninataka wewe kuzingatia na kutafakari aina ya maisha ya familia yako, aina ya maisha ya ndoa yako.
your family life, your marriage, your couple,
Wanandoa, nyie ni wanandoa, ni jambo la kumaanisha sana.
very seriously. And if you are a pastor, and because of what you have been taught, you believe and you think and you have accepted that you can have your wife and another one or another two,
Na kama wewe ni mchungaji na kwa sababu labda ile ambalo umekuwa ukifundishwa na umeamini na unadhani na umekubaliana kwamba unaweza ukamwacha mke wako na kumuongeza mwingine na kuongeza wawili wengine au wake wawili au wanawake wawili.
or two women. You are married with one, but you have others.
Umemwoa mke mmoja lakini una wanawake wengine wawili au wengine.
Consider that you are on the wrong.
Tafakari na uone kwamba wewe sasa uko katika barabara ambayo sio sahihi, umedanganywa.
You have been deceived, and my prayer is that you put your life in order.
Na maombi yangu ni kwamba uyaweke sasa maisha yako sawa katika mstari.
Get rid of that other woman
Unapaswa kuwaacha hao wanawake wengine na umpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa.
and love your wife like Christ loves the church. There is nothing else to think about.
Hakuna jambo lingine lolote lile la kulitafakari.
This is straight, pure gospel.
Hili ni jambo ambalo liko sawa na ni injili safi iliyonyooka.
Amen. So desire to serve the Lord according to the true gospel.
Hivyo tamani kumtumikia Mungu sawasawa na injili ya kweli. Je, uko tayari kutubu na kuyanyosha maisha yako na kumtumikia Mungu?
Are you ready to repent, put your life straight, and serve the Lord? And let me say, otherwise, you are disqualified.
Na hebu niseme, la si hivyo wewe unapoteza sifa ya kuwa mtumishi au fai kuwa katika huduma mpaka pale ambapo kuna toba ya kweli katika maisha yako na unaweka mambo sawa.
You are not fit for ministry until there is true repentance in your life and you put things right. Amen.
Amina.
So God bless you.
Hivyo Mungu akubariki.
I trust that you are not angry with me, but that the gospel
Ninaamini kwamba au haujanikasirikia, lakini injili
will allow you
itakuruhusu wewe kutembea
to walk truly before God
kwa ukweli mbele za Mungu katika njia ya kimungu,
in a godly manner, following sound doctrine.
ukilifuata fundisho la kweli.
Amen.
Amina.
So we shall see you on the third session.
Hivyo tutaonana nanyi tena katika kipindi cha tatu, lakini kwa wakati huu Mungu awabariki na Roho wa Mungu aendelee kunena nawe.
But in the meantime, God bless you, and may the Holy Spirit continue to speak to you. We love you, and we'll see you for the third session.
Tunawapenda na tutaonana nanyi katika kipindi kijacho cha tatu.
Thank you.
Asanteni sana.